Ndugu wapendwa, tunakwenda kuwasalimu tena katika jina la Yesu Kristu Bwana wetu na Mwokozi wetu, na kwa jina ninakwenda kuitwa Mulonda na niko kwenye mitambo ya Asifiwe TV. Na asubuhi tumekwenda tena kuzunguka katika kipindi chetu kia maswala ya wasikilizaji, maono ya wasikilizaji. Kama vile mnavyotutuma kila mara tuwaulizie maswala ambayo mnakwenda kuhitaji kupata majibu. Na nimekwenda kukutanana na kundi ya Wakristo ambao walikuwa walitoka kanisani, na hapo tumekwenda kuwa na mawasiliano nikiwauliza kuhusu swala kwa nini upendo umekwenda kupunguka katika watu siku hizi. Na karibu yangu hapa nina dada, sijui anaweza akawapatia jina lake na waambie anaishi wapi na yeye ni nani.
Ya, asante. Jina langu Elodie, naishi Houston, Texas. Niko mama wa watoto watatu, Meshach, Shadrach, Abednego. Nimeolewa na mume wangu ni Njadi Makonga.
Bwana asifiwe sana kusikia dada ameolewa na mume wake ni Jadi Makonga. Na dada Elodie, tunakwenda kuwa na swala moja ambayo watu wanakwenda kuuliza, na wakatuambia vema ndugu Mulonda, utuulizie kwa kuwa hii kitu kinakwenda kutusumbua ni siku nyingi sana, na swala siyo ngumu, ni kusema kwa nini sisi Wakongomani tumekosa upendo kati yetu.
Ya, asante sana kaka. Ya, nimetembea mwingine tatu nne hivi, nimekutana watu kabisa wiko na ile swali sana tena sana. Ya, sorry juu Kiswahili changu mimi sio cha Tanzania, ndaongea Kiswahili cha Kongo.
Hamna tatizo, hamna tatizo, watu watakusikia.
Ya, ile kesi iko mingi sana kwa watu. Nilikuwa hata Mozambiki, watu kabisa. Sisi Wakongomani tuko na ubaguzi. Sisi Wakongomani tuna roho mbaya kweli. Mimi ni Mkongomani baba na mama, lakini sijui kwa nini hatupendane. Utaona mafanikio ya mwenzako, yani unaiona kama njo sumu kwako.
Ndiyo,
Lakini tunaona wa Nigeria, wa Somalia, watu wengine mingine tofauti wana upendo kweli, lakini sisi Wakongomani tunachukiana sana.
ndiyo, ndiyo,
Mafanikio ya mwenzako ni ubaya kwako, uzuri wa mwenzako ni chuki kwako.
ndiyo, ndiyo,
Manake kila kitu kenye ndugu yako Mkongomani atafanya ni kibaya.
ndiyo,
Hata ndugu yako Mkongomani afungue shop au afungue kitu fulani tu, hakuna siku utaona Mkongomani anaenda kumsapoti mwenzake Mkongomani.
ndiyo.
Bera aende kumsapoti Nigeria, Msomalia, wa wapi, lakini hatuwezi sapoti ndugu yetu. Sijui kwa nini sisi Wakongomani hatuna upendo kabisa. Katika sisi Wakongomani hatuna upendo kabisa, hatuna. Bera aende kupenda ndugu mwingine kuliko ndugu yake Mkongomani. That's why I don't know why.
Na hiyo ndiyo swala ambalo tunakwenda kutembelea tukitafuta tujue ni sababu gani. Na wengine wakakazia hata na wakisema aseme adui ya mkongomani ni mwingine mkongomani. Na hata ndugu mwingine Beatrice akiwa huko Australia akanipigia simu akasema, ndugu Mulonda, ukipenda kutafuta mkongomani umfanyizie mabaya, usingoje kutafuta Murundi wala Mnyarwanda, tuma ndugu yake mkongomani ndiye atakuonyesha amefichama wapi. Sasa tunapenda tujue ni kitu gani kinakwenda kusababisha hiyo kukosa mapendo kati ya community yetu sisi Wakongomani.
Yeah, asante sana. Hata ule kaka mwenye naongea amesema kweli, juu ile ni kweli kabisa. Mimi kama mimi Elodie hapa, sio mtu wa nje ndio ataweza kuniua, hapana. Ni ndugu yangu Mkongomani ndio ataweza kunifanyia vibaya.
Ndiyo,
Utaona ndugu yako anasema ule ndugu yangu, ule ndugu yangu, lakini ukutafuta mtu wa kuniua, ule ule Mkongomani ndio atakupatia njia ya kufika kwenye niko. Na mimi najiulizaka kwa nini hatupendane? Tuko na upendo wa kukinywa tu, lakini ukigeuza mgongo anaanza, unaona ule ni hivi, unaona ule ni hivi.
ndiyo,
Hata kanisani tukitoa sadaka ule anajivunaka.
ndiyo,
Ukitoa fungo la kumi, yeye ndio anajionesha hivi.
ndiyo,
Hatujui sasa nini inaendelea katika sisi Wakongomani. Yaani tumetoka mbali Kongo, tumepita mingine tofauti, lakini hata sisi tumefika hapa Marekani, kila mtu yuko na tabia yake na kila mtu yuko na roho yake.
ndiyo, ndiyo,
Ndiyo, mimi sisemi kama Wakongomani wote tuko wabaya, lakini kuna watu wiko na roho mbaya Wakongomani.
ndiyo, ndiyo,
Yani unajiuliza wametoka wapi hawa? Kwa nini wiko nafanya hivi? Hawana utu ndani mwao.
ndiyo,
Kuna watu wengine hawana dhamiri, hawajua hata kama Mungu anakuwaka tena mu maisha.
ndiyo, ndiyo,
Yaani akiamua kufanya vibaya anafanya vibaya.
ndiyo,
Akiamua kusema ndatunga bongo na ni bongo moja, yaani utaona mtu anasemea ndugu yake Mkongomani uongo mpaka unatia mikono kukichwa, unajiuliza what going on, nini inaendelea hapa katika hii hali inapitia hapa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ukisikia ndugu yako Mkongomani iko na shida, unapiga mikono.
Wow.
Ukisikia ndugu yako Mkongomani alipatikana kitu fulani, unafurahi. Pale ulie, uombe Mungu, useme Mungu, hii maisha ya leo tuko nje kwa batu, lakini unaanza furahi kwa shida ya mwenzako.
Ndiyo. Haleluya.
Ndio shie Wakongomani, siseme Murundi, siseme nani, siseme, nasema Wakongomani, atupendane, tuache roho mubaya, tupendane juu tuko mbali, hatujue siku gani tutarudi nyumbani.
Ndiyo.
Nyumbani hakuna amani.
Ndiyo.
Hapa Marekani nako hatupendani, sasa tutaishi aje? Ndio maana hata Warundi, Wanyarwanda watupendi, wanakuwa natuona tu hatufai.
Hapo sasa.
Juu hatupendane sisi peke kusi peke. Juu kama mimi au kaka yangu Mulonda iko hapa, akikuwa na business yake, hebu we uache kumununulia, unakimbia fasi nyingine. Kaka yako Mulonda anakuambia niko na kitu fulani, siezi. Elodiko na ujisha, Elodiko na fake. Mimi nataka original. Kumbe kule kwenye unaenda ndio unapata fake, unaacha kwa ndugu yako Mkongomani original. That's no fair.
Hapo ni hatari sana. Na mwingine akauliza swala akisema, kwa nini katika community yetu sisi Wakongomani tunapendelea watu wote wao wa masikini?
Ya, ile iko kweli.
Na amesema hivyo kwa nini, kama ni kufafanulia ulizo vizuri, asema wengine hawapendi maendeleo ya wengine. Wakiona kama unaendelea unageuka wa kupigwa vita. Sasa kama wakati watu wanapiga vita maendeleo ya wengine, inamaanisha kama wanapenda kila mtu abaki masikini. Na hatuwezi baki wa masikini sisi wote katika community, kwa kuwa hapo tutakuwa tumekosea kitu fulani. Sijui maono yako ni gani kuhusu swala hiyo.
Ya, ile ni kweli, ndio maana mimi nakwambia watu tuko different, tunatoka fasi different. Kuko watu wengine walizoea maisha ya cheap, kuko wengine walizoea wanaona mbele, kuko wengine walikuja hapa wanajua maisha yao tu tangu kutoka kule kwenye tulikuwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana shi wote tuko hapa. Ya, sorry kusema, na mimi naisemaka kila siku ni faute ya visa. Juu kila tunakutanana hapa sisi.
Fote ya visa maana yake nini?
Ya, tunashukuru Mungu juu Obama alileta batu yote, ndio tunashukuru. Lakini kuna mtu mwenye alitoka tu ku village na kapita hapa Marekani.
Oh.
Ajue nini njoo wanatafutaka maisha, ajue hai njoo taweza endelea, utaweza fanya hivi. Au ukiona mafanikio ya mwenzako unaona kama iko najivuna.
Ndiyo.
Orke pa ajivune.
Ndiyo.
Alizoea ile maisha ya kutafuta.
Ndiyo.
Alizoea maisha ya kuchange, alizoea maisha ya kufanya acha nifanye hivi nifanye hivi. Kuna wengine huko hapa hawajali, wanajua tu mimi niende kazini nirudie basi. Ajali aseme hiki kitu kingine au kingine.
Ndiyo.
Lakini kuna wengine walitoka sehemu, tangu nyumbani wanajua kutafuta maisha.
Ndiyo.
Hatuwezi kuwa size moja.
Ndiyo. Hiyo ni ukweli unaongelea.
Hatuwezi kabisa juu. Kama hatuwezi kuwa size moja, ndio mimi nasema kama wewe kakaangu Mulonda ulianza kazi yako ya photography tangu Afrika, kisha
Ya hapo ni tangu 1994.
mimi nikuje hapa, nitaona kama au mwingine akuje mwenye ajue ile kazi sasa, huyu naye Neema kamera yake mbona anatusumbua?
Ndiyo.
Kumbe ajue ni kazi moja ya maana na inafaa, lakini yeye kwake ataiona ni mauzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana hatuwezi kuwa sawa kakaangu.
Ndiyo.
Kama vile wewe utafanya business, mwingine hakuzoea business, mwingine alizoea mashamba, mwingine alizoea kwenda kulomba, mwingine alizoea nini, na mwingine makala, mwingine alikuwa anasuka.
Ndiyo. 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 Na mwingine alikuwa anachuruza makala hata kunyumba. Ndiyo.
Hatutakuwa sawa.
Ndiyo.
Hatuwezi kuwa sawa kakaangu, na jamais hatutakuwaka sawa hata siku moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mtu tu napaswa kuwe tu different. Na ndio maana hatupendani.
Ndiyo.
Ndio kwenye mimi naonaka hatupendani.
Okay.
Juu leo kama wewe kakaangu Mulondo unabadilisha hiki au unafanya hiki, mwenye ajue ile maisha ataona tu unajivuna.
Ndiyo.
Wewe kakaangu Mulonda leo ulikuwa anavala hiki, bibi yako akavaa, bale wanajivunaka.
Ndiyo.
Hapana, sio kujivuna. Tunakuja kanisani.
Ndiyo.
Hata Mungu anajua kama hatuwezi kia mbele yake uchafu.
Ndiyo.
Lakini wewe kama ushakuzoea, unazoea every day, the same clothes, the same clothes.
Hiyo ni ukweli kabisa. Inabidi tuwe wasafi mbele za Mungu. Ndiyo. Ndiyo.
No?
Sasa tunapoingia katika maandiko, maandiko yanatuambia akisema tupendane sisi kwa sisi.
Hatuwezi kuwa.
Hiyo ni commandment Yesu ametuachia mbele aende apande huko juu mbinguni. Akasema hii ni amri kubwa ninakwenda kuachia, ni amri ya mapendo. Mupendane nyinyi kwa nyinyi kama vile mimi nilivyowapenda. Na tukisoma tena katika maandiko inatufariji sana kusema tuchukuliane mizigo. Kwa kuwa kati yetu kuna wale wadhaifu, na kati yetu kuna wale ambao wamekomala kiroho, na kati yetu kuna wale ambao wamekwisha kuinukia. Sasa unapatia community ushauri gani katika hali ambayo tunayoishi ndani?
Yeah, nashukuru sana kwa ile njia ya kibibilia na Unasema kakaangu, ya unajua hapa chini ya jua si tu kushie Wakongomani iko saa Mungu alikamata tu maroho akatupa hapa chini ya jua, si kila mtu ajikamatie juu kuna watu biko na roho nguvu, biko na roho nguvu.
Ndio. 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 Ndio.
Hata ulimukosea kakaangu, uteza jireconnaître, unasema ah, nilikosea ule mtu, ngoja niende kumlomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Lakini ule mtu atakwambia mu maisha yangu na jinsi ndakufaka siwezi kukusamea.
Ndio.
Sasa ule mtu ni wa aina gani? Au unaikala unaona tu mtu akusemeshake tena, utapenda ujijogeze mbele yake ujiulize au juu ya nini?
Na haujui akusemeshi juu ya nini.
Kama mtu mwingine na zamiri, juu ya nini ndugu yangu anisemeshi tena?
Na kuna hata mwingine mtu mmoja akanambia aseme kuna watu wengine unakutanaka hamuyakutananaka, lakini alishaka kukusirikia kule kwenye anakuwaka. Sasa unashindwa kujua alikusirikiaka juu ya nini.
That's true. Ndio ile yenye mimi nasema, unapenda ujogele kwa ndugu yako, ndugu yangu kuna nini? Unamwona iko na kuangalia tu na jicho ya hivi. Anakuwa anakwambia jiulize sasa nilifanya nini?
Unawapatia ushauri gani wale watu?
Ushauri yenye ndeza wapa watu wa vile, unasirikia mtu bila sababu, unachukia mtu au unamsema vibaya bila sababu. Tuzidi kupendana, na kama mtu alikukosea, mjogelee, usimseme ndugu yangu ulinikosea hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Kama ule mtu iko na angali na kiro, na kimungu ndani mwake, atakwambia I'm sorry, unisamee, nilifanya bila kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi wote ni wanadamu, tunafanya dhambi bila kujua.
Ndio. Ndio.
Nobody perfect.
Ndio.
Kila mtu anakuwaka na mapungufu yake, anajua ataweza sema nilikukosea au mimi hata wewe kaka yangu ndaweza kukukosea bila mimi kujua.
Ndio. Ndio. Hiyo ni ukweli.
Wewe roho yako ndio utajua kama nilikukosea.
Huyo ni ukweli. Ndio.
Lakini hapana kusirikia ndugu yako, hapana kwanza kumkritikia mupublic, hapana anza kumtukana, mjogelee, mwambie.
Ndio. Ndio.
Sasa ule ndugu yako atajua na nini kama alifanya kosa.
Na ndio maandiko yanasema unamkaribia ndugu yako, mnaongea mkiwa wawili, mkishindwana mkiwa wawili, mnaita watatu.
Unamwambia.
Mkishindwana mkiwa watatu, unampeleka kanisani.
Exactly. Ndio ile mimi nasema sasa sisi Wakongomani hatuna ile, tuko na kimitema mabe inatuua sana. Inatuua. Paru uambie ndugu yako unamwekea roho mubaya.
Haleluya.
Hata usikie ndio ninaonaka wengine batu wengine banasemaka hata kama mlikuwa na korogana na mwenzako, ukisikia iko na shida au alipata tatizo, mwa ile tatizo nyo mtenda fanya reconciliation.
Ndio. Hiyo ni ukweli unaongelea.
Lakini sisi Wakongomani unaendelea tu kisikia alipata shida nyo unafaa hey, anafurahi, anafanya fete, ase ndakunya leo, ndacheza leo.
Hiyo ni ukweli kabisa. Anafanya fete.
Haiko hivyo. Mtu apashe kuwa hivyo maisha, inabidi tubadilike.
Ndio.
Dunia ya leo hatuna tena upendo, dunia ya leo tena hakuna upendo ndani mwetu.
Ndio. Na inabidi kuwaambia kama Yesu atakuja.
Na wanajua kama Yesu atakuja.
Na wakati atakapokuja atakuta imani yako iko namna gani? Hakikukuta ungali katika chuki, hakikukuta ungali katika fitina. Ni vema ndugu, jiulize, nitaenda wapi?
Ya wengine wanasema kama waishafika Marekani, Marekani njoo Lola, Marekani sio mbinguni.
Marekani sio mbinguni. Mbingu zitabaki mbingu na Marekani itabaki Marekani.
Na ndio maana mimi nakwambia kama tumetoka sehemu tofauti.
Ndiyo.
Kuna wengine walifika hapa wanaona ndio mwisho.
Ndiyo.
Kuna wengine walikuwa wanaenda makanisani Afrika, kufika hapa waendaki tena.
Ndiyo.
Wanakuwa manake hao njo wao, Marekani njo yao.
Ndiyo.
This is America, this is America.
Ndiyo.
No, this is not America. Ubadilishe nani yako, criteria ya kwenu kwa sema this is America. No. Tunabidi tu change, tunabidi tubakie kama wa Afrika na mila zetu na upendo ibakie ndani mwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sisi si peke kwa si peke tukianza tuchukiane, nani atazika mwingine, nani atapenda mwingine? Unaona mtoto wa mwenzako unasirikia mama na mtoto unambeula.
Haleluya.
That's not fair.
Hapo ni hatari sasa.
Haiko mzuri. Sasa mtoto ule victime anakufa nini anakufa nini mwa ile problem yenu?
Hana sababu yoyote.
Kwanza na problem iko saa iko.
Na maandiko yanatucha kusema tutengeneze.
Yeah.
Na inasema nini? Kabla jua haijaingia, uwe wa kwanza kufanya hatua, uweze kutengeneza. Na tutafute amani na ukimya na kila mtu.
Ndio.
Kwa kuwa bila amani na ukimya hakuna ambaye atakayemuona Yesu.
Yeah. Ndio ile ni kweli, ndio maana mimi nakwambia roho zinapishana, roho zinapishana, zinapishana.
Ndiyo.
Huko mtu utaweza toka hapa unafanyia mwenzako kibaya, au utaweza kufika kunyumba roho iko na uko nasikia zamiri, nilikosea mtu, nilikosea mtu, inabidi nimlombe msamaha.
Ndiyo.
Lakini wengine hapana. Hata hapa kwenye niko naongea hapa hivi, kuna wengine wataona hii image na wengine watanitukana, wengine watafurahi, wengine watasema juu hatuna upendo.
Ndiyo.
Lakini ingekuwa ni mtu mwingine atafurahi, ule dada ameongea vizuri, ile ni kweli.
Ndiyo.
Lakini sisi Wakongomani nena wasaidia, lakini sisi Wakongomani achana na ule, hivi hivi.
Na inawasaidia pia kwa kubadilika na kutia upendo tena kati yenu.
Hatuna upendo, hatutaki mafanikio ya wengine na hatutaitakaka tu juu. Ndio maana kila mtu aaminie roho yake na afanye vile venye anasikia Mungu wake anamuongoza mroho. Juu tukianza ngoya aseme ya huyu ya huyu, tujue mpaka siku gani? Juu na pasteri wa pasteri anahubiri kila siku upendo, watatoka nje wanamtukana, mbona yeye ana upendo? Mbona yeye yes, mbona yeye watu wanagonjwaka wanani aende kuwasalimia, mbona hivi?
Na mchungaji pia wanamtukana.
Njoo hivyo tu tuone dunia inaisha, dunia ilishaisha.
Pole sana, pole sana. Dunia inaisha, ni kweli. Ni kweli.
Ya dunia inaisha, ni inabidi tu mtu azidi kuzingatia kenye aliko nacho.
Ndio dada Elodie, tunakwenda tena kukushukuru sana kwa muda ambao umekwenda kupitisha kwenye Asifiwe TV, na tunaamini pia kama wasikilizaji wamekwenda kutufata na watasikia ni ushauri gani umekwenda kuwapatia. Kama vile nilivyokusikia, kinachosababisha upendo na kosa kati ya community yetu sisi Wakongomani, kitu cha kwanza ni wivu. Na kingine kinachosababisha tunakosa upendo ni kutokuwa kuishi katika umoja, na tunashindwa kusaidiana sisi peke kwa sisi peke, lakini tunapendelea sana kusaidia na kuendelesha community za watu wengine kama vile Wanyarwanda, Warundi, wa Nigeria, na tunashindwa kuendelesha community peke kibinafsi.
Na milie tulipotea iko different.
Ndiyo. Ndiyo. Na kwa hiyo Mungu akubariki, na tunaamini kama tutakwenda kuwa tena pamoja hata katika vipindi vingine vya Asifiwe TV. Mchana mwema na mbarikiwe tena.
Asante.
Na ndugu ambaye unayetufuata, tunakwenda kuwa ni swala ya kujua kwa nini tunakosa upendo kati yetu sisi Wakongomani. Ukiwa na maono unaweza ukatupigia simu kwenye 713-530-7780, wala kwenye Kiingereza ni 713-530-7780, wala unaweza kumtafuta ndugu Rizo, yeye ni the billiardaire. Tutakuja kwako, tutakusikiliza na tutachukua maono yako pia tutayatia kwenye TV, kwa kuwa tunapenda tupate dawa, tupate suluhisho, tutie umoja, upendo na masikilizano kati yetu sisi Wakongomani, na sisi tuwe na tuendelee kama vile community zingine. Hatujamalizia hapa, lakini tutaendelea tukizunguka tukisikia maono tofauti ya watu mbalimbali. Mungu azidi kuwabariki. Ya ndugu katika Kristo, tunakwenda kuwasalimu tena katika asubuhi ya leo. Tunashukuru tena jina la Mwenyezi Mungu kwa neema zake na kwa upendo amekwenda kutuonesha tena katika mchana huyu. Ni katika tu kipindi chetu cha maono ya wasikilizaji. Hapa tuko tena kwenye mitambo ya Asifiwe TV, na swala ambalo tunazozungurukia katika wiki yote nzima hii ni kuhusu kwa nini tunakosa upendo kati yetu sisi Wakongomani. Na wakati tunapozungumzia juu ya upendo, hatuoni wapagani peke yake. Hata kati ya sisi Wakongomani wa Kristo ambao tunaingia katika kanisa moja, tunaomba pamoja, tukiabudu pamoja. Sasa ni kwa nini tunakosa upendo kazi yetu, katikati yetu? Nimekwenda kuwa na ndugu hapa, anaweza akajitambulisha.
Ndiyo, nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Musa Kimimbi. Najua watu wengi wananifahamu sana. Mimi ni Mkongomani wa baba na mama. Nimeishi Kongo kwa miaka yangu yote. Na sasa hivi nipo Marekani, Houston. Nashukuru tena kwa television Asifiwe kwa kunipatia nafasi na kutoa maoni yangu kwa swali kama hii, kwa nini upendo umekosekana kwa ndugu wa Kongomani.
Tunakwenda kushukuru tena kama vile umekwenda kusikia jina la ndugu, anaitwa ni Musa Kimimbi. Sasa Musa, nimesahau kukuuliza, wewe umeoa ama hujaoa?
Ndiyo mtangazaji, mimi nimeoa, nina mke na watoto watano na ninampenda Mungu sana.
Kumbe una familia kubwa. Hongera tena na Mungu azidi kubariki familia yako. Bila kuponda muda, tunakwenda kwenye swala letu. Watu wanauliza, tumepata simu za kutoka Australia, tumepata simu za kutoka huko Canada, tumepata simu za kutoka Uingereza, na hata wakati nilipotembea watu wote wanalia na wanalalamika, wanasema kwa nini tunakosa upendo kati yetu sisi Wakongomani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, hiyo ni ukweli. Kwa sisi Wakongomani kweli upendo ni mdogo sana. Kufatana na kabila nyingine, kwa sisi Wakongomani hatuna upendo kabisa. Mkongomani kuliko kusaidia mwenzake Mkongomani, Mkongomani ni mtu wa kugandamiza mwenzake Mkongomani.
Wow.
Sijue ni kwa nini ile imekuwa katikati yetu sisi Wakongomani. Ni kitu cha kupiga vita sana ndugu mtangazaji, kitu cha kupendana. Mapendo ni kitu ya muhimu sana. Hata maandiko inasema tupendane sisi kwa sisi, na tukipendana najua tutafanya kitu kikubwa kama sisi Wakongomani. Na kwa kuona kwanza sasa hivi nchi yetu gisi imeharibika kukosa upendo, kwa kuwa wanaotuvamia ni wageni wanatoka nje, ila wanatumia sisi Wakongomani kugandamiza sisi Wakongomani. Hatujue kwa nini sisi Wakongomani tutaendelea siku gani na hii upendo kwetu itakuja kwa njia gani? Tunaendelea mimi kitu naweza kuomba Naendelea kumwomba Mungu aendelee kufungua Wakongomani akili na kuwarudisha tena akili za zamani za mababu, kwa kujua kwamba huyu ni ndugu yangu Mkongomani, siwezi nikamwachilia au kuona mwingine akimdhulumu ama akimgandamiza. Huyu akimgandamiza mwenzangu Mkongomani kama vile ananigandamiza mimi mwenyewe. Na ile kwa si wenyewe tukikuwa na hiyo dhamiri, ninajua tutapiga vita hiyo na upendo itarudi katikati yetu. Ndugu mtangazaji,
Na tukiingia katika maandiko, maandiko yanasema hivi: nchi ambayo imekwenda kugabulika kati yayo, hiyo nchi haina nguvu, na taifa ambalo limekwenda kugawanyika kati yake, hilo taifa halitakuwa nguvu. Na wakati tunapokosa upendo, hiyo inamaanisha kama kweli katika community ya Wakongomani tumekwenda kugawanyika kati yetu. Sasa sijue ni kitu gani kinachosababisha tumekwenda kukosa huyo upendo. Inaweza kuwa ni chuki, inaweza kuwa ni fitina, inaweza kuwa ni hali ya kimaisha kuwa ngumu, inaweza kuwa sijue ni watu wanapenda kujua nini inakwenda kusababisha upendo unakosa kati ya Wakongomani.
nashukuru tena ndugu mtangazaji kwa swali kama hiyo. Kitu cha kwanza kinasababisha tunakosa upendo ni fitina na chuki iko katikati sisi Wakongomani kwa Wakongomani, hatupendane tena. Nimesema kitu kama hicho. Upendo kwa kuwa pasi pa kuwa upendo, chuki itakimbia, ila kwenye chuki ipo manake upendo hakuna. Kitu naweza akasema mtangazaji, upendo hakuna katikati sisi Wakongomani, na fitina na umaskini nao unasababisha kutokupendana, kwa kuwa ukishaona mwenzako Mkongomani anafanya hivi, wewe hauna hicho kitu akifanya, una moja kwa moja roho ya chuki na kuingilia, unapenda tena umgandamize mwenzako kuliko kumuunga mkono. Wewe tena njoo wa kwanza kwenda kumrudisha tena nyuma na kumgandamiza tena. Siku gani tutaendelea sisi Wakongomani na upendo itaendelea kuwa katikati yetu siku gani? Kwa kuwa kuliko kumuunga mkono kwa kumsupport kwa hiyo kazi amefanya, ni kusema ndugu yangu amefanya hichi na mimi inabidi nimsupport, na unatoa hata unatangazia habari ewa fulani amefanya hivi, amefanya, twende tumsupport. Lakini sisi ndio tutatoa sababu, yule mtu hakuna kisa kumsupport hivi na hivi, na sisi tena ndio kumgandamiza. Sangapi huyo ndugu yetu ataendelea na sisi Wakongomani tutaendelea siku gani? Kwa kuwa huyo ndugu yetu akifaidika pale, kama sisi Wakongomani tunafaidika, ile yatakayopata pale itasaidia Wakongomani, itasaidia wengine familia, itasaidia familia ya Wakongomani, na itajulikana Mkongomani amefanya hichi. Lakini ukienda kusupport mwingine sio kwa Mkongomani, ile inaenda sifa kwa yule kabila ulisaidia, sio kwa Mkongomani. Hiyo ndugu zangu Wakongomani, naomba kweli tufungue akili, tuangalie gisi tusupportane sisi kwa sisi na tupendane gisi ya Mungu anasema mapendo ni kitu ya maana sana katikati ya sisi kwa sisi.
Mtu mmoja akanambia hivi, huyo amenichekesha sana. Aseme, mtangazaji, kitu ambacho kinachoshangaza ni kusema ndugu zetu wanakimbia, hawapendi kutusupport kwa kazi tunazozifanya. Wanaenda support ma Nigeria, wanasupport wa Tanzania, wanasupport Warundi, wanasupport wa Nyarwanda, wanasupport ma China. Lakini wakati tunapopata shida katika community ya Wakongomani, hiyo kitabu cha mchango kinazunguka ni kwa Wakongomani, hakiendi kwa China, hakiendi kwa Nigeria, hakiendi kwa Tanzania. Sasa unasema nini kulingana na maono ya ndugu huyo?
Ndio mtangazaji, huyo ndugu amesema kitu cha maana sana, na mimi kitu kile nakikazia na kiunga na kisapoti kabisa, kwa kuwa hiyo kumsapoti ndugu yako Mkongomani na kwamba hiyo kidogo atakaofaidika ataitumia mwa hiyo community ya Wakongomani. Lakini ukienda kumsupport hiyo Mchinese, hiyo msaada huyo Mchinese, ukipata shida Mchinese hata hana siku akuja kuona ama kupigia simu ama kusupport ndugu yako Mkongomani. Lakini huyo ndugu yako Mkongomani ulikuwa umegandamiza kutokumsupport, ni yule yule Mkongomani tena utakimbilia, utasema naipata shida, na yule yule Mkongomani tena njoo atakuja. Njoo sababu nasema kwamba sisi Wakongomani inabidi tunapendana, kwa kuwa shida ikitokea katikati tu Wakongomani ni wale wale Wakongomani unayochukia, njoo wale wale tena utakawaona watakuja kusupport katika shida uliyopata. Sio Mchinese, sio Murundi, sio Mnyarwanda, sio kabila nyingine, ila ni ule ule Mkongomani ndio utakimbilia na msaada itatoka kwa ule ule Mkongomani. Ndio ya maana inabidi tunapendana sisi Wakongomani.
Sasa nilipenda nikuulize, ninaweza kuwa ni swala la kwangu la mwisho. Sasa unaweza ukapana dawa gani kwa kusema tuanze kupendana sisi Wakongomani, na unapana ushauri gani kwa wale ambao wanaokufuata katika muda huu?
Ushauri wangu mimi ni kwamba kweli sisi Wakongomani inabidi tunafungua akili na tunaona mbali kama vile wenzetu wameshaona mbali, na kama vile mainji tuko waimo, unaona wenzetu wanasapotiana kwa kidogo tu, huyu anaunga mwingine mkono kwa gisi waendelee na waongeze nguvu, kwa kuwa walimesema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kweli tukiungana mkono na tukikuwa pamoja na tutafanya vitu ya maana si Wakongomani, na sisi jina letu ile dharau itatoka katikati ya Wakongomani. Inabidi tukue umoja kama vile Wengine wako umoja, tusapoti wengine kama vile wengine wanasapotiana, na ninaamini hiyo jambo na dawa itapatikana, kwa kuwa upendo njo imepungua kati yetu sisi Wakongomani, hakuna upendo. Tujitahidi tutie ile upendo na umoja na masiliano, na tutaona mambo yote itaenda sawa. Ndugu mtangazaji, kweli nimeshukuru sana kwa swali lako, na naomba Mungu kwa wote wanaonisikia kweli, Wakongomani wote wanaokuwa nje katika nje ya Marekani na nje za Marekani wanaonisikiliza, naomba tupendane kama vile ingine makomunote inaopendana, na tuwe umoja kama vile wengine makomunote wako umoja, na tutafanya kitu cha muhimu, na Mungu awabariki wote wanaonisikia.
Tunakwenda tena kukushukuru Bwana Musa kwa kuweza kuitika wito wetu kwenye Asifiwe Television, na tunaamini kama pia wasikilizaji wamekwenda kukufata na watakwenda tena kutumia shauri kama vile umekwenda kuwapatia, na tunafurahi tena na tunaamini kama katika vipindi vingine ambavyo vitakavyofuata utakuwa tena mgeni kwenye Asifiwe TV. Mungu azidi kukubariki na mchana mwema.
Asante.